Ili wa kwanza kupata habari katika channel ya Top 5 Media, tunakuomba ubonyeze no subscribe yenye rangi nyekundu. Ukishabonyeza itatokea notification ama alama ya kengele. Tutakuomba ubonyeze kengele hiyo kwa ajili ya kupata matukio kwa uharaka. Unavyoambiwa hali iliyopo kwa sasa kwa kocha wa klabu ya soka ya Simba Steven Vandenbroeck ni tumbo joto, baada ya mashabiki wa kindakindaki wa klabu ya soka ya Simba kumwashia moto kocha huyo na kusema kwamba kocha hafai, kocha inabidi atimuliwe kabla hajaitia Simba aibu, kwa sababu mashabiki wa Simba wanaona Simba mpira wanaocheza hawaridhishwi nao, kwa sababu tumeshuhudia michezo kadhaa Simba waliweza kucheza na Mbeya City waweza kuibuka na ushindi wa goli 1-0, lakini kwa upande mwingine tumeshuhudia Simba wameweza kucheza dhidi ya KMC na Simba wameweza kuibuka na ushindi wa goli 1-0. Kwa hiyo kwa mwenendo wa kocha Steven Vandenbroeck, mashabiki wa Simba hususan wale kindakindaki wanasema kwamba kocha hafai, kocha atimuliwe kwa sababu kocha hafanyi lolote akiwa uwanjani, na kuna baadhi ya wachezaji mashuhuri anawaanzisha na kuna kikosi chake anaamini yeye ndicho kikosi cha ushindi anakipanga, lakini kwa upande wa mashabiki wanaona kikosi hiko hapana. Kuna baadhi ya wachezaji mashuhuri inabidi waanzishwe ili kuja kufanya maendeleo na kuifanya klabu ya soka ya Simba ishinde. Lakini kwa upande mwingine tumeweza kupitia ukurasa wa Instagram wa Simba Sports Club baada ya kuposti matokeo yale ya Simba dhidi ya KMC ambapo tuliona Simba waliweza kushinda goli 1 kwa mkwaju wa penati na mashabiki wa Simba kulaani na kusema kwamba Simba yani kwa nini inashinda kwa mkwaju wa penati, na wakati Simba zamani ilikuwa ikishinda goli 5, 3, ngapi, yani mtu akija anakuwa niogopa Simba. Kwa sasa Simba haiogopeki na mtu yoyote akutana nayo anaona kutana na timu ya kawaida. Sasa mashabiki wameweza kuwasha moto kupitia ukurasa wa Instagram wa Simba Sports Club na kukomenti maneno fulani hivi baada ya Simba kuposti matokeo. Moja kati ya comment ambazo tumeweza kuziona, kuna mmoja ameandika hamna kocha hapo, mtoeni tu huyo kocha, hamna kitu. Mwingine akaandika timueni kishingo, na mwingine akaandika hivi tumebebwa mo, fukuza kocha huyo hatufai. Mwingine akaandika mbona goli la penati, na mwingine akaandika kocha ni ushuzi, timu haina motisha kabisa, nguvu moja. Hayo ni maneno ya komenti za mashabiki ndaki ndaki wa klabu ya soka ya Simba. Lakini kwa upande wa huyu aliye comment na kusema kwamba timu haina motisha, tunakumbuka hata msemaji wa klabu ya soka ya Simba Haji Manara aisha kufunguka na kusema kwamba timu ya soka ya Simba baadhi ya wachezaji wanakosa morali wanapokuwa uwanjani, anatamani angepata morali ya Yanga, anavyosema kwamba Yanga ukiwafunga yani ndio umewachokoza, maneno ya Haji Manara hayo, na wanakuwa wanakushambulia, watamwaga maji ili watu wapige vichwa, watapiga mashuti ili mradi tu wafurahishe mashabiki wao baada ya kuchomoa goli ama waweze kupata ushindi na kuhakikisha kwamba wananyakua zile pointi tatu muhimu. Hayo ni maneno ya Haji Manara ambapo aliweza kuwasifia Yanga, akaitamani ule mzuka ama ile morali ya Yanga timu ya soka ya Simba ingekuwa nayo. Tunaangalia Simba huaga wanaenda slow sana, wanapiga pasi, lakini kwa upande mwingine mashabiki wa Simba wafurahishwi na mpira wa Simba, wanatamani kuona ndiyo pasi zinapigika, lakini panapostahili kushambulia basi tushambulie kweli, aidha kwa kupiga mitungi, aidha kwa kupiga mashuti, mbali tu goli lipatikane na Simba icheze vizuri. Lakini kwa upande mwingine tumeona mashabiki wa Simba kwa sasa kauli mbiu yao wanataka kumuona kocha Steven Vandenbroeck akitimuliwa kabla ya kwenda kuharibu katika ligi ya mabingwa barani Afrika. Lakini kwa upande mwingine Steven Vandenbroeck ndiye kocha wa Simba Sports Club aliyeweza kuwini vizuri katika mashindano ya klabu bingwa barani Afrika. Tulimshuhudia aliweza kupata ushindi akiwa katika nchi ya Nigeria dhidi ya Plateau United, na ni mara ya kwanza Simba kupata ushindi katika ligi ya mabingwa barani Afrika wakiwa katika viwanja vya watu. Lakini kwa upande mwingine alivyorudi katika dimba la Mkapa ambapo ndipo Simba huaga wanafanya machinjio, aliweza kuharibu na Simba waliweza kucheza mpira mbaya sana na huenda wangefungwa kama wasingekuwa makini. Sasa mashabiki kwa upande mwingine Steven anazingua, kwa upande mwingine Steven yuko poa, lakini kwa sasa kauli mbiu ya Simba mashabiki ni kuhakikisha kwamba wanamfukuza kocha Steven, kwa sababu ukiangalia kwa upande wake anapenda kutumia striker mmoja, yani single striker, na kwa upande wa Simba mashabiki wanataka kuona Simba ikitumia double striker, aidha Kagere na Boko ama Boko na Mugalu ama Kagere na Mugalu pale mbele wasimame. Na tumemshauri kumshuhudia hadi mwekezaji wa klabu ya soka Simba Mohamed Dewji alishakufunguka upande wake na kusema kwamba anashangaa kwa nini kocha anamtumia striker mmoja na wakati mastriker wapo wengi, na huenda labda mwalimu Steven mfumo wake anapenda kutumia 4-3-3, ndio maana sometimes huaga tunamshuhudia anamtumia striker mmoja. Lakini kwa upande mwingine, hiyo ndiyo story ambayo kwa sasa ina trend kuhusiana na mashabiki wa Simba kutaka kocha wao wafukuzwe. Kama ulikuwa na sambamba, tuambie kwa upande wako wewe unaongelea vipi kuhusiana na kocha Steven Vandenbroeck. Je, anastahili kufundisha ama atimuliwe? Tuambie katika session ya maoni. Asante kwa kuwa nasi, bye bye.